Other verses in the throne. Tutasikia alafu turudie yetu, tupe tu mwelekeo, si ni sawa? Judges chapter 6 verse 7. Acha tuanze hapo. Ehe. Tunaweza ona tukiwa nyuma sisi wote. One to go.
And it came to pass when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel, who said to them, Thus says the Lord God of Israel, I brought you up from Egypt and brought you out of the house of bondage. And I delivered you out of the hand of the Egyptians and out of the hand of all who oppressed you, and drove them out before you and gave you their land.
Twende chapter 7 verse 3.
Now therefore, proclaim in the hearing of the people, whoever is fearful and let him turn and depart at once from the Mount Gilead.
Now, go proclaim the ear of the people, saying,
And 22,000 of the people returned, and the 10,000 remained.
Verse 6. Okay, tuendelee verse 4.
But the Lord said to Gideon, The people are still too many. Bring them down to the water, and I will test them for you there. Then it will be that of whom I say to you, This one shall go with you, the same shall go with you. And of whoever I say to you, This one shall not go with you, the same shall not go with you. So he brought the people down to the water, and the Lord said to Gideon, Everyone who laps from the water with his tongue, as a dog laps, you shall set apart by himself. Likewise, everyone who gets down on his knees to drink. And the number of those putting their hands on the horn was 300. But all the rest of the people got down on their knees and the water. Then the Lord said to Gideon, By the 300 men who lapped, I will save you and deliver the Midianites into your hands. Let all the other people go, every man to his place. So the people took provisions and their trumpets in their hands, and he sent away all the rest of Israel, every man to his tent, and they returned to the 100 men. Now the ark of danger was below in the valley.
Amen. Acha nisome verse zingine kadhaa kwa chapter 6. Ndio ni chapter 6 verse 25. Ndio nianze mahali pazuri. Nasema, it came to pass the same night that the Lord said to him, Take thy father's young bullock, even the second bullock, the 7-year-old, throw down the altar of Baal that thy father has, and cut down the grove that is by it, and build an altar to the Lord thy God upon the top of this rock, and in the ordered place, and take the second bullock and offer burnt sacrifice with woods of the grove which thou shalt cut down. Gideon took 10 men of the servants and said unto them, The Lord has said to me unto and said to him. And so it was, because he feared his father's household than the men of the city and the men of the city, that he could not do it by day, that he did it by night. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The price to pay for your restoration, ama ile gharama inahitajika kulipia ili kuingia urejesho wako. Amen. Hallelujah.
Nitaguzia kidogo alafu tutaenda kuomba sababu we understand the season. Naacha nikuambie jambo moja. Mungu akiongea, mwandishi mmoja alisema, once you've spoken twice have I heard. Hiyo Zaburi. Kwamba umeongea mara moja, nimesikia mara mbili. Mungu akiongea, ama ukisikia Mungu amekuongelesha, ama ukisikia neno la kinabii, ama ukisikia Mungu anakuweka kitu kwa moyo wako, huwa haweki ikae kwa siku mbili usahau. Huwa anamaanisha kile anasema, na inachukua mtu ambaye anaelewa kwamba Mungu anamaanisha kushika na kubidiika, ndio kile ambacho Mungu amesema kitimie. Haleluya. Verse 1, hebu tuanze verse 1 hapo. Maandiko inasema hivi kwamba kabla chapter 6 verse 1, kabla hatujasoma pale, ningependa nikumbushe mambo fulani kwamba haya ni majira yangu, ni majira yako ya urejesho. Sema amen kama hujalala.
Amen.
Naomba tusaidiane, unajua ukirespond utajua hujalala, nitakuwa ni rahisi. Pia as you speak you receive, but when you keep quiet then a closed mouth is a closed destiny. Ushindi wako Bwana amewekea kwa kuongea kwako.
Amen.
Thank you, thank you for that one amen. Kwa hivyo kama ni majira ya urejesho, haufai kusikia hiyo neno na uiache hapo. Unafaa uhakikishe ni jukumu yako kuidownload, ingia kwa moyo wako. Ona kwa internet kuna vitu vingi, lakini ni kile ambacho nataka kiingie kwa simu yangu ndicho huwa na download, na kila mmoja ni hivyo hivyo, si ni kweli? Na kwa hivyo ukisikia neno la Bwana limesemwa, it is upon you, ni jukumu yako mwenyewe kuhakikisha umeitengezea nafasi kwa moyo wako na umeiomba mpaka ingie izalishe matunda, itende kile ambacho Bwana alisema. Lakini kama moyo wako utakuwa na mambo mengi, ukatae kupokea ile neno, itasemwa, majira itapita na wewe utakuwa kama hakuna kitu ilitendeka, ili hali Bwana alikunenea. Na kwa hivyo ndio ningependa kukumbusha mara na kwa mara kwamba huu mwezi wa saba ni mwezi wako wa kupokea utele, kwamba haya majira ya pili ni majira ya urejesho mkubwa kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Na kama ni majira ya urejesho, acha nikwambie kitu prophetically, before the end of this year utasikia Papa akihubiri restoration, na ndio utajua Mungu alikuongelesha tukiwa Nyali West. Ni vile hukujua, wengine hawakutambua, lakini wewe umetambua. Sema amen.
Amen.
Hiyo pia ni unabii mwingine imekutabiria tu, isha come to pass. Lakini angalia hapa, ili iko na muhimu zaidi, kwa zaidi ni ile ushikiaje na kuonyesha hapa, sababu ni majira ya urejesho. Kile unahitaji kujua ni jinsi Mungu akileta urejesho ama akiletea watu urejesho huwa anafanyaje? Huwa ni jambo gani mtu anafaa afanye ndio majira yakifika aweze kupokea? Angalia hapa, maandiko yanasema hivi kwamba wana wa Israeli walifanya uovu mbele za Bwana na akawapeana kwa Wamidiani kwa miaka ngapi?
Saba.
Miaka ngapi hapo nyuma?
Saba.
Miaka 7 under affliction. Lakini maandiko yanatuambia pia wakamulilia Bwana, so they prayed, wakaomba kama vile tunaomba usiku wa leo, ili watoke mikononi mwa adui. Na walipoomba, maandiko inasema Bwana akasikia. Ambia jirani yako, ukiomba Bwana usikia.
Ukiomba Bwana usikia.
Ukiomba Bwana.
Maandiko yanasema mkono ulikuwa umewakandamiza kiasi kwamba waliacha manyumba wakaingia kwa mapango kama nyoka, wakaingia kwa mashimo, wakawa kujificha, wakawa wa kukimbia. Then maandiko yanasema walipomulilia Bwana, Bwana akatumana na malaika akamkondokea Gideoni akitengeza ngano afiche, na akamwambia next verse. So it was next verse. Maandiko yanasema wakati, next verse, wakati wa mavuno ukifika, walikuwa wanavamia kama nzige na wanaharibu kila kitu, to destroy. Na maandiko inasema kupitia kwa hayo mambo Israeli wakawa masikini kabisa. Sikia, kuna mambo mengine yametufanya tuwe masikini. Kuna mambo mengine yamekufanya wewe ukae level ya kung'ang'ana. Usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha mambo.
Amen.
Amen.
Haraka haraka, maandiko inasema wakati walimulilia Bwana kwa sababu wa Midiani, Mungu akatuma nabii. Mungu anapenda kutuma nabii, akatuma nabii. Next verse. Next verse. Next verse. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was below. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, Gideon now. Tusome pamoja.
And the angel of the Lord appeared to him and said to him, The Lord is with you, you mighty man of valor.
Akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, ewe jemedari ama shujaa. Verse 13 is my interest. Tusome sisi wote pamoja.
Gideon said to him,
Oh my Lord,
If the Lord is with us, then has all this happened to us?
why Hapo tu. Hapo tu. Kama Bwana ako na sisi, basi kuna maswali tunahitaji tujiulize. Kama Bwana ako na wewe, mbona haya yanakutendekea ambao hayaonyeshi baraka? Kama Bwana ako na wewe, kila mara unaambiwa Bwana ako na wewe, kila mara unasema God is able. Kuna maswali mengine ambayo mpendo usiku wa leo tutajiuliza. Then why is this happening? Then why are this one prolonged? Then why has pain prolonged? Ni swali la kujiuliza. Usiridhike tu kuambiwa Bwana uko na wewe na unaendelea kukaa kana kwamba Bwana hayuko na wewe. Sema amen.
Amen.
Ni vizuri utafute suluhisho. Mbona basi kama Bwana ako na sisi? Mbona basi kama Bwana ubariki watu? Mbona mambo yangu yako hivi? Mbona nimepambana na why? Sababu mahali ambapo kuna kutafuta why ndio utapata suluhisho. Maandiko inatuambia hivi, for 3 consecutive years kulikuwa hakukuwa na mvua, mpaka Daudi akauliza why to God, ama he inquired from the Lord, na Mungu akampea sababu. Na kwa hivyo Gideoni anauliza kama Bwana ako na mimi ama ako na sisi, then why? Kwa nini haya yametutendekea? Acha angalia hapo. Anauliza kama Bwana ako na sisi, kwa nini tumekuwa masikini? Sababu maandiko inatuambia Israel was greatly impoverished by these people. Kama Bwana ako na sisi, mbona basi tumekuwa mkono wa Midiani kwa juu yetu kwa uzito? Mbona basi tumekimbia, tumetoka kwa manyumba, tunakaa kwa mapaa? Kama Bwana ako na sisi, basi mbona kila mara tumekuwa wa kushindwa na si wa kushinda? Mbona tumekuwa mkia na si wa kichwa? Mbona? Akaanza kuuliza why are all these befallen us? Na akaanza kuuliza iko wapi ile miujiza tulisikia Bwana alitenda? Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered to the hands of the Midianites. Asema Bwana alitutoa lakini sasa ametuacha. Sikia, Bwana hatakuacha, hata kupungukia.
Amen.
Hata kama hali inakaa kuwa nayo maswali yote nimesema, ni usiku wa leo kutafuta majibu.
Amen.
Usiku wa leo nasema bado Bwana hatakuacha, hata kupungukia, lakini utatafuta ni nini ambayo imesababisha na tutarekebisha usiku wa leo.
Amen.
Maandiko nasema haya maswali yote anauliza yamejibiwa na verse 1 kwamba walikuwa wamefanya uovu mbele za Bwana, na kwa hivyo Bwana akawapeana mikononi. Lakini angalia hapo verse 25 inasema hivi, Mungu akampa maagizo baada ya kumwambia yeye ni shujaa mkubwa. Some.
Now it came to pass the same night that the Lord said to him, Take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it.
Hapo tu. Kwa lugha nyingine hiyo yote inasema hivi, anamwambia haya yote yamewatendekea sababu kuna madhabahu ambayo yanaipea sponsorship, kuna madhabahu ambayo yameinuliwa ambayo yanapea hao watu nguvu.
Kuna madhabahu uovu, kuabudu miungu mingine ambayo hata iko kwa nyumba ya baba yako, na hiyo mpaka uvunje hiyo utapata ushindi. Lakini hata ukienda kama bado hayo madhabahu yamesimama, in other words, anamwambia utashindwa. Anamwambia ushindi wako umejengewa kwa madhabahu. Sema amen.
Amen.
Nasema ushindi wako kama Nyali West umejengewa kwa madhabahu ya Bwana.
Amen.
Kuinuliwa kwako kumejengwa kwa hapa, hii madhabahu ndio platform yako wewe kuinuliwa juu zaidi.
Amen.
Si hekima yako, si uwezo wako, lakini kwa madhabahu, kwa nyumba ya Bwana ndio ushindi wako umewekewa nanga.
Amen.
Akamwambia utabomoa hiyo madhabahu ya uovu na kisha utajenga mengine. Au bomoi na uache hiyo. Unakumbuka Nehemia anaambiwa baada ya kubomoa hiyo kisha utajenga madhabahu ya Bwana. Na hiyo ndio tutafanya usiku wa leo. Kuna madhabahu tutabomoa na tutainua madhabahu ya Bwana.
Amen.
Kuna madhabahu ya kwenu ambayo mengine yanasemanga watu wasiende mbali, utayabomoa na utajenga madhabahu ya Bwana.
Amen.
Kuna madhabahu huwa zinainuka, zingine zimejengwa na mababu na mababu na babu huko na zimetufuata tu kimpango na hatujui. Zingine ni za upande hujui ni upi, lakini usiku wa leo hata ile unajua hata ile hujui, njia yao itakuwa moja.
Amen.
Nasema njia yao itakuwa moja.
Amen.
Utazibomoa zote kutoka usiku. Hakuna madhabahu ambayo si ya Mungu utakubali kuongelelea.
Amen.
Amen.
Akamwambia utavunja kisha utajenga madhabahu mengine. Na anamwambia kwa lugha nyingine, baada ya hayo utaenda vitani na utawashinda kama mtu mmoja. Acha nikuonyeshe jambo sasa. Maandiko inasema baada ya Gideoni kufanya haya, sikia. Maandiko inasema aliyafanya usiku, hakufanya mchana. Hata sisi leo tunang'oa madhabahu usiku.
Amen.
Acha nikuambie jambo moja. Madhabahu mengine huwa hayang'oleagwi mchana. Hiyo ni mambo ya kiroho. Kuna mambo mengine hufanyagwa usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wale waganga wanajua kuna mambo mengine ukienda mchana atakwambia lala, hii si ya mchana, ni ya usiku. Na mimi nasema usiku wa leo kuna mambo ambayo tutamalizana nayo kabisa. Mimi sijui wewe, lakini upande wa kwangu, ambia jirani, jirani sijui kwako, lakini mimi kuna mambo nitamalizana nayo usiku wa leo. Unamwambia na ujasiri ama bado haijaubika. Kwa hivyo maandiko yanatuambia, kisha tupeleke chapter 7, tuende direct to the point. Maandiko inasema tusome, then Zerubbabel, that is Gideon,
And all the people who were with him arose early and encamped
arose early and beside the well of Herod, so that the camp of the Midianites was on the north side. Kwa nataka chapter 7 verse what? Sisi verse 3 ama verse 7? Verse 3 nasemaje? Therefore proclaim to the hearing of the people. Tena nielezee tu. Maandiko inasema hivi kwamba baada ya hayo Gideoni, baada ya kutii haya maagizo yote, akakusanya jeshi ya watu 3,000 na mia ngapi? Na mia ngapi? 32,000 people. Si ni sawa? Eh? Imesema 32.
22.
22. Oh,
Si mimi nimesema 32.
Yes.
Na ni 22. Biblia inasema 22.
22.
Eh?
22,000.
Okay. Acha tuanze verse 1 ndio pastor asitupoteze. Verse 2 inasemaje? Verse 2 inasemaje? Inasema, then the Lord said to Gideon, the people that are with you are too many and to be give to tusome ogo.
And the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give the Midianites into their hands. Lest Israel claim glory for itself against me, Saying, My own.
Ehe.
Now, therefore, proclaim in the hearing of the people, saying, Whoever is fearful and afraid, let him turn depart at once from Mount Gilead. And 22,000 of the people returned, 10,000 remained.
Ehe. Tumesoma verse gani hiyo?
3.
Ehe, verse inasemaje?
Now, therefore, proclaim in the hearing of the people, saying, Whosoever is fearful and afraid, let him turn and depart at once from Mount Gilead. And 22,000 of the people returned, and 10,000 remained.
Ehe. So tunaambiwa walikuwa wangapi sasa wote?
32,000.
Good, good. Sasa maandiko nasema akakusanya watu 32,000 na kisha pay attention hapo sasa. Hapo ndio nilikuwa naanza, huku ingine tu nilikuwa naweka msingi ndio tusijue ndio tuwe pamoja sisi wote. Akakusanya baada ya kubomoa madhabahu, baada ya kufanya hayo yote, akakusanya jeshi ya watu 32,000. Yaani hiyo ni jeshi ya watu ambao anataka kuhakika kwamba hizi vita hawatashindwa. Na kisha baada yao Mungu akamwambia hawa watu ni wengi sana kwangu mimi kupa ushindi. Akamwambia sema yule ambaye anauoga afanyeje? Arudi. Kwa hivyo akasimama akasema yule ambaye ako na uoga arudi. Maandiko yanasema wangapi wakarudi?
22,000.
22,000. Hata ni kuonyesha jambo, 22,000 si watu wachache. 22,000 ubaki na 10. Hata wewe tukupee tu ile pesa ya kawaida 32,000 na mtu achukue 22 ubaki na 10. Si utaona utakuwa umeenda hasara kubwa.
Yes.
Lakini hawa ni watu, hii ni jeshi. In other words, hata si nusu imeenda karibu 3/4. 22 akabaki na 10. Na kabla hajashtuka Mungu akamwambia hata hawa 10 ni wengi. Acha angalia hapa sasa. Maandiko nasema hivi, Joshua chapter 1 verse 5, should be verse 5. Joshua chapter 1 verse 5. Mtu peleke pale. Mungu anamwambia Yoshua kwamba be strong and courageous. Kuwa hodari. Be strong, but the Lord said, so it was. Joshua chapter 1 verse 5. Chapter 1. Acha tuanze verse 1. After the death of Moses, the servant of the Lord, go all of us, saidia jirani. Saidia jirani.
After the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, Moses' assistant.
Moses, my servant, is dead now. Therefore, arise and go over Jordan, you and all the people, to the land which I'm giving you, the children of Israel. Even every place that thy sole of thy foot would tread upon, I have given you, as I said to Moses.
In the wilderness
Next verse. No man shall be able to stand before you all the days of. As I was with Moses, so will I be. I will not leave you, I will not forsake you. Be strong and of good courage. Hiyo tu. Be strong and of good courage.
and
Kuwa hodari, tupe Kiswahili. Kuwa hodari na uwe mwenye moyo
Wa ushujaa.
Kiswahili wa ushujaa.
Shujaa.
Inasema hivyo.
Mm.
Uwe hodari na wenye moyo wa ushujaa. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo mawili nimekuja kuambia usiku wa leo. Kama utapokea kuona urejesho, nikwambie hii nchi ilikuwa yao, Bwana alikuwa amewapea.
Na somehow along the way wakaenda Misri, na sasa wanarudi, ni restoration. Na Mungu anawaambia kama utapokea, unahitaji kuwa hodari na kuwa na moyo wa ushujaa. In other words, usikuwe na woga. Sema amen kubwa kama hujalala.
Amen.
Kama umelala, kama jirani amelala, mwambie aseme amen.
Amen. Amen.
Unamtingiza, unamwambia tunasema amen. Anamwambia kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Basi unaongelelea nini? Naongelelea kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Sababu ukikosa kuwa hodari, if you are not strong, you are weak. And when you are weak, you cannot take anything as far as the kingdom of God is pertinent. Maandiko inasema inanyakuliwa kwa nguvu na wenye nguvu wanautwaa ufalme wa mbingu. Na kwa hivyo anaambiwa ili upokee urejesho unahitaji kuwa na moyo wa ushujaa na kuwa hodari. Hayo ndiyo maneno, the same words, his words, ndizo Joshua, sorry, ndio Gideon ambao turudi kwa Gideon wetu pale. Anaambiwa ili upokee urejesho wenu kutoka kwa Midiani unahitaji muwe na hodari na moyo ushujaa. Bado kuna watu wako na woga. Hata angalia hapa, afadhali ukawa na watu 10 mashujaa kuliko kuwa na mbanji ya 500 ama 10,000 ya watu waoga. Mungu anamwambia afadhali uwe na watu 300 ambao wako na moyo wa ushujaa. Angalia, kile Mungu anatafuta ni moyo wa ushujaa. Atafuti numbers, multitude wenye wako na woga. Ambia jirani, jirani yangu, woga ukuondoke kabisa kwa maisha yako.
Ndani yangu uongo kuondoka kabisa.
Mungu anamwambia 22,032. Lakini nikiangalia mioyo yao, mimi naangalia moyo, siangalii kama wanadamu. Wewe umeangalia ukaona jeshi, lakini mimi, acha nitumie mdomo sababu unasikia kuna kitu nataka kusema. Lakini mimi siangalii kama vile mwanadamu anaangalia. Kwa hivyo nikiangalia mioyo yao sioni kile natafuta moyo wa ushujaa, sioni uhodari. Ni kweli ni wapiganaji hodari, lakini nikiangalia kwa mioyo yao naona watu ambao wako na woga, na woga ni opposite of faith. Kama kuna woga, Mungu hatafanya kitu. Anamwambia wote wenye woga, I don't work with cowards, waambie warudi. Na maandiko yanasema alipoambia 22,000 wakaondoka. Sikia mpendwa, hii nafasi imepewa wote, lakini wengine wanajichunja, wajiondoa. Hii nafasi ya kutokea mbele za Bwana kuomba usiku wa leo imefunguliwa kwa watu wote, lakini wengine wanajiondoa, wenye wanawoga kwamba sitaki niende, ninaogopa kupoteza usingizi wangu, anarudi nyumbani. Ninaogopa nitachoka, anakaa nyumbani. 22,000 wakarudi, lakini kuna wengine bado walikuwa wamejitia moyo, ako na woga lakini bado undecided, anajikaza. At least Mungu akamwambia bado hata hawa 10,000. Kuna watu ambao bado ni wengi. Kuna watu wanakudanganya, nitakujaribia wao. Mbia jirani, jirani yangu, mitihani ya Mungu si kama ya wanadamu.
Jirani yangu mtihani wa Mungu si kama mwanadamu.
Ni askari, ni ya shujaa, ni majeshi. Na Mungu akamwambia wapeleke kwa mto. Nafikiri aliona kama wataenda kuogelea. Unajua wanajeshi huogelea, lakini ule mto aliwapeleka wakati wako na kiu. Na walipopelekwa pale, akamwambia wale watakunywa maji, acha nikuonyeshe. Wale watainama hivi wakunywe hivi, waweke kando. Na yule ambaye hatakunywa hivi pia muweke kando. Na maandiko inasema wale ambao walikunywa hivi kama nini, akaweka kando, walikuwa ni 300. Kwa nini mkono mmoja umeshika silaha, mwingine ndio na, lakini wale wengine silaha kando, akakunywa kama ng'ombe. Lakini angalia hapa, Mungu akamwambia waweke kando wale ambao wamekunywa, wameshika silaha mkono mmoja, waweka kando.
Mambwa.
Sababu ukikuta unakunywa maji na umeweka silaha kando, sasa hata adui anaweza kushtua mtu akakimbia akaiacha, lakini yule ako na silaha ako tayari, si ni kweli? Mungu akamwambia waweke kando wote, na wale ambao walikuwa wamekunywa vile imekuonyesha wakawa ni 300. Na Mungu akamwambia kwa watu 300 nitakupa ushindi. Hao wengine wakaambiwa kila mtu arudi. Na maandiko yanasema, unajua hii maandiko kuna kitu inasema ambayo kila mara nikisoma wanataka kusoma tena, sababu wanaona. He said to me, I will save you. And then tusome sisi wote pamoja. Then the Lord said to Gideon,
By the 300 men who lacked, I will save you and deliver the Midianites into your hand.
to your hand.
Let all the other people go, every man to his place,
Next verse. Acha, so the people took provisions of their trumpets in their hands.
in their hands. And he sent away all the rest of Israel to his tent, and retained those 300 men.
Every man
Now the camp of Midian was below him in the valley.
Sasa angalia, akaambiwa hao wengine watume waende zao, warudi kwao. Maandiko yanasema kwa hivyo kila mtu, so the people took their provisions. Hawako, wengine walikuwa wameenda amebeba chakula kingi, amebeba trumpets, amebeba silaha, amebeba vitu vya vita. Na maandiko yanatuambia, and he sent away all the rest of the people Israel, every man to his tent. Kila mmoja akarudi kwa hema yake. Hajarudi kwa sababu vita zimeisha, amechunjwa. Kwa sababu gani? Yule amemwambia aondoke, sikia, si Gideoni, si mwanadamu, si pastor, ni Mungu amesifu. Ni Mungu inaitwa chekecheo ni nini? Ni? Kuna kitu inaitwa hivyo. Kuna kitu kinaitwa chekecheo. Sifa. Sawa. Sasa nitumie hiyo Kiswahili, acha nisitumie hiyo sababu msamiati.
Amechunja.
Bwana akachunja ama akawapitisha process. Na kwa hivyo 300, Mungu akasema kwa hao 300 nitapeana ushindi. Sikia mpendwa, wewe uko miongoni wa hao 300 Bwana anachagua.
Amen.
Nasema hata kama ni dunia yote, kwa hao 300 utapatikana among the number tonight.
Amen.
Hawa ambao wako na moyo wa ushujaa, hawa ambao hawana woga, hawa ambao wako tayari kupokea urejesho wao. Kwa hivyo nataka nikuonyeshe mambo matatu. Number 1, kuna madhabahu ambao tutadili nayo. Number 2, kuna mambo ambayo tutabadilisha kwa maisha yetu. Sitaki kuongea hii sasa sababu ya wakati. Lakini kile nataka kuonyesha ni kwamba mradi kuna woga, Mungu inamzuia kufanya kazi. Lakini woga ukiondoka, ushujaa ukiingia, mambo makubwa yanatendeka. Wale watu ambao walikuwa wamewahangaisha taifa nzima, mmehangaisha watu zaidi ya 32,000, 32,000 tunaambiwa ni askari. Wale wengine raia walikuwa wengi. Wamama, usione kama kuna wamama hapo na watoto na wanaume wengine. Kwa hiyo 32. Wale walibaki nyuma ndio walikuwa wengi. Na kwa hivyo wao watu wote wale ambao walikuwa wamewahangaisha, Mungu akasema nitatumia watu 300 kumaliza hizi vita. Nitatumia watu 300 kuleta urejesho wa Israeli, kuleta urejesho wa kile ambacho mmepoteza kwa miaka 7, kuleta urejesho wa uhuru wenu. Watu 300. Na wengine wakaambiwa warudi kila mmoja. Mimi kuja kuchallenge mpendo, Kwamba ya kwamba umefika, ujue ni wewe Bwana anategemea katikati yao miongoni 300. Sema amen.
Amen.
Na kama Bwana anakutegemea kuleta urejesho wa jamii yako, anakutegemea kuleta urejesho, akutumie ulete urejesho wa utukufu kwa nyumba ya Bwana maeneo haya, ulete urejesho wa matendo makuu ya Bwana upande huu wa Nyali na Mshomoroni kote, ulete urejesho kwa wale ambao wameonewa. Wewe ndiye Bwana ategemea usiku wa leo.
Amen.
Na kwa hivyo ukijua Bwana anakutegemea na ako tayari, hautakuwa mdhaifu, hautakuwa mnyonge, hautakaa, hautasikiza mwili, utaingiwa na ushujaa wa kuomba. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tumesema number 1, madhabahu lazima yaondoke. Number 2, moyo wa ushujaa na uhodari. Acha nikuonyeshe kitu hapa alafu tuingie maombi. Wakati wa urejesho ukifika, Bwana asifiwe sana.
Amen.
So far tumesema mambo mangapi ya leo?
Mawili.
Number 1. Ha? Moyo wa ushujaa, uhodari na ushujaa. Number 2, madhabahu.
Madhabahu.
Tukasema kuna madhabahu ambao huwa yanaongea na inafanya watu wakae mahali pamoja, si ni kweli? Nataka kuonyesha ya tatu. Ya tatu iko related na hii ya kwanza ya madhabahu, kwamba Mungu akileta majira ya urejesho huwa inatakiwa watu watambue, na watu wakitambua wajue jinsi ya kufanya. Wasipojua jinsi ya kufanya, majira yazafika na wakakaa kana kwamba Mungu alinena tu na haikutendeka, sababu kulikosa mtu wa kusimama kwa nafasi to enforce it. Maandiko inasema hivi, ukisoma Daniel chapter 9, maandiko inasema wakati Daniel alijua kwamba majira ya urejesho, I understood by books chapter 3 verse 3, kwamba miaka ambayo Mungu alikuwa amenena kwamba hawa watu watakaa kwa utumwa ilikuwa ni miaka 70, na akajua miaka 70 ndio hii imefika na hakuna dalili. Alianza kuomba. Alianza kuomba chapter 9. Alianza kuomba verse 3. Na akaanza kuomba, angalia ile maombi aliomba. Alianza, I set my face towards the Lord God to make request by prayer and supplication with fasting, sackcloth and ashes. Alijiweka kuanza kuomba na kuomba kwa bidii sababu ya urejesho. Sema amen.
Amen.
Ikafika mahali akaanza kuomba na kufunga. Next verse. Na akaanza kuomba maombi ya kutubu, maombi ya kumwambia Bwana. Tunaweza tukasoma verse mbili sisi wote, alafu one to go.
And I
And I pray to the Lord my God and made confession. Akatubu, say,
And said, O Lord, great and awesome God, who keeps his covenant and mercy with those who love him, and with those who keep his commandments. And we have sinned and committed iniquity. We have done wickedly and rebelled, even by departing from your precept and your judgments. Neither have we heeded
Your servant the prophets,
who spoke in your name to our kings and our princes, to our fathers and all the people of the land.
Acha tuache hapo kwa sasa, lakini nataka nikuonyeshe alipojua majira ya urejesho imefika. Wakati tunafunga na kuomba, wakati na kuja mbele za Bwana, we come with a contrite spirit, moyo wa kunyenyekea na kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana. We come with repentant heart, moyo wa kutubu. Akaanza kutubu hata dhambi ambazo si yeye amehusika. Prayer and supplication intercession, sababu ule urejesho hautakuja, unakuja kwanza kwa kutubu, kwa kunyenyekea, kwa kutambua majira imefika Na kama kuna kitu ambayo inaweza zuia urejesho, namba 1 ni dhambi. Huenda si wewe umefanya, lakini wale walihusika. Akaanza kutubu. Wengine tuko relate, Bwana tusamee. Na baada ya kuomba hiyo na kufunga na kurepent na kumuita Bwana, chapter 10 verse 12 inasema hivi. Chapter 10 verse 12. Chapter 10 verse 12. Go. Then he said to me, do not fear.
He said to me, Daniel, from the first day that you set your heart to understand and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words.
From the first day that you set your heart to understand, to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come because of your words.
Hapo hapo tu. Do not do what?
Do not fear.
Do not fear.
Kwa hivyo anamwambia ukuwa na moyo gani?
Hodari.
Wa ushujaa na uhodari. Kwa sababu hata kama ninataka kuleta urejesho, bora umeingiwa na woga, utazuia. Bora kuna woga, urejesho utakuja. Akamwambia usiogope, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipoweka moyo wako kuelewa ama kujua, ulipojinyenyekeza mbele za Mungu, neno lako ama maombi yako yalisikika.
Amen.
Aha. Na nimekuja kwa sababu ya maombi yako, ama nimekuja kuleta majibu. Nimekuja sababu ya maombi yako, kwa sababu ya maneno yako ama maombi yako. In other words, 13 and 14 tumalizie. Kamwambia, but the prince of the king of Persia withstood me 21 days. And behold, Michael, one of the chief princes, came to help me, for I had been left alone there with the king of Persia. Next verse.
Now I have come to make
All of us.
Now I have come to make you understand what will happen to your people in the latter days, for the vision refers to many days yet to come.
Now I have come to make you understand what will happen to your people in for the vision refers to many days to
Sasa hii ni ya siku ingine, lakini acha turudie 13. Akamwambia kwamba wakati ulijiweka kutafuta, wakati ulijiandaa kuanza kuomba, siku ya kwanza maombi yako yalisikika. Na akamwambia, nimekuja kuletea ufahamu, nimekuja kuja kujulisha. Sikia mpendwa, anamjulisha nini? Anamwambia kwamba imekaa 21 days kizuilika na mkuu wa anga. Acha nikuonyeshe jambo. Tangu miaka na miaka alikuwa hajui kama kuna mkuu wa anga anazuiaga maombi ya wapendwa. Danieli anatufunulia. Yule mwingine anakuja kutufundisha ni Apostle Paul. Anatuambia si mkuu peke yake, anaitwa principalities and powers, then rulers of darkness and spiritual wickedness in heavenly places. Hizi zote zinafanya pamoja na yale madhabahu tumeona kule. Na kwa hivyo nimekuja kukuambia usiku wa leo tukiomba ujue, hata kama Bwana asifiwe sana, hata kama tutapigana, hata kama tutaomba usiku wa leo, ukiomba ujue kuna maombi na kuna maombi ya kuomba na pia kuna maombi ya vita.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna maombi, kuna wakuu. Hii dunia iko na wakuu ambao hupenda kuzuia restoration. Kumbuka anaombea urejesho. Ametambua majira imefika ya Waisraeli kupokea urejesho, uhuru wao. Na wakati anaombea ifanyike, mkuu wa anga anazuia. Mkuu anahakikisha hawatoki kwa utumwa. Ako radhi kuhakikisha hiyo hakutakuwa hakuna urejesho utafanyika. Forces of darkness, huyu si mtu, ni forces, ni spiritual rank. Inazuia. Sikia hapa. Inazuianga hata maisha ya wapendwa.
Mm-hmm.
Sikia hapa. Inaweza ikazuia urejesho wa jamii yako. Inaweza ikazuia maombi yako wakati majira imefika kwako kuingia. Acha niweke straight. Inazuia hata ya wapendwa ambao wako kanisani 2026.
In what form? Njoo kesho uombe. Inamletea usingizi. Anamwambia usiende, umechoka. Sababu anatumia strategy. Anamletea excuse nyingi. Wakati wa kupambana, majira ya urejesho imefika. Lakini badala atokea apambane, analala the time of harvest. Mungu atusaidie. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo akamwambia ya kwamba umefunga na ukaomba sababu ya urejesho wa Israeli. Maombi yalisikika, lakini nimezuiliwa, ama kuna wakuu ambao huzuia ili ufanisi usionekane. Na akamwambia mambo kadhaa. Mimi nimekuja kukumbusha tu mpendo. Nataka nikukumbushe mambo kwamba ukiomba usiombe kama vile unaombaga kawaida. Omba ukiwa unajua unapigana na kitu ambacho kimezuia mambo yako miaka na miaka, na ni lazima ushinde. Kama utaenda upeo mwingine, hauna budi utapigana na nia moja ya kushinda usiku wa leo. Hautaomba na nia mbili, nia moja. Watu wa nia mbili hawezi akapokea kitu kutoka kwa Bwana. Ndio maana anamwambia Gideoni, hawa watu ni wengi. Kuna wengine wako na nia mbili. Hawa 22, kuna wengine mkishtuliwa kidogo watakimbia, waambie warudi. Wakikimbia watauzia wengine woga. Na anamwambia sababu ya hiyo unahitaji watu ambao si woga, wenye moyo wa ushujaa, wako na moyo mmoja kwamba hizi vita lazima tushinde. Na hiyo ndio jeshi ambayo niko nayo siku wa leo. Hizo vita zako lazima ushinde, hakuna otherwise.
Amen.
Hiyo maisha ambayo umekaa uyapendi lazima uondoke, hakuna njia ya pili.
Amen.
Hiyo kung'ang'ana lazima utamatishe usiku wa leo. Kila madhabahu ambayo imekufanya ukae mahali pamoja lazima leo umalizane nayo, hakuna otherwise.
Amen.
Sababu mradi tu umeendelea kukaa ukawaida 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 ukawaida. Sikia, acha nikuonyeshe these forces. Angalia hapa. Bwana asifiwe sana. Acha nimalizie mahali ndio tuombe.
Amen.
Wakati angalia, wakati papa alikuwa anafungua, alisimama hapa. Alikuwa ana launch hii church. Alikuwa anataka kusimama hapa sana. Utaangalia hapo kwa YouTube. Na akasema yule ambaye ana control hii maeneo hii yote. Sasa nikupe ufahamu ndio ukasikize tena na usikize makini. Akasema yule ambaye ana control hii maeneo Mshomoroni, kama unakaa Mshomoroni, sasa nikuambie kila kitu what controls. Uko tayari nikuambie?
Mm.
Uko tayari ama umelala?
Tayari.
Siku moja, okay, si siku moja, hii June last month. Najua mimi kabla nikuja huku nilikuwa na nini na okay. Tuseme miaka mingi mimi nimekaa upande wa Nyali sana. Hii wakati nimekuja huku nafikiri nikuja Nyali West. Amen. Sasa nilienda pale nini huko kwa hizo malls na ika renew my mind, nikaona mambo fulani ambayo nilikuwa nimeanza kuyasahau. Na I felt irritated. Sababu pale people are blessed, watu wako na magari. Unaona magari mengi, yani it's like wanaingia na it's everybody's driving. Hata wewe unaweza ukafika pale. Sababu kuna power ambayo imeshinda upande, that is the lifestyle. Lakini ukija hapa utapata ni tofauti na hiyo maeneo. Sasa nikuambie sababu sasa. Sababu ni ile papa alisema, akasema whoever controls this area, alisema it's not a boy. Akasema it is power.
Mm.
That's why tunasema we wrestle against principalities and powers. Kwa lugha nyingine alisema kile ambacho tunapambana nacho hapa ni second rank, second highest rank in the realm of the spirit. Na kwa hivyo mpendwa ambaye hana ufahamu atafinyiliwa by that power. Na akifinyiliwa in what form, itakuonyesha tu uko sawa hata wakati uko sawa.
Itapanda. Angalia hapa, namalizia mahali. Vita kubwa ambavyo utashinda kabla hujashinda hivi. Sasa wana hii verse nasema kuwa na hodari na moyo wa ushujaa. Hii verse anamwambia usiogope. Angalia, mara nyingi shetani huwa anapanda kitu kwa akili zetu kinaitwa woga. Anapanda a system of defeat in our minds. Na hiyo ikiingia tayari ameshinda. Akipanda the way akili yako iko wired, ama that's why maandiko yanasema be transformed by the renewal of your mind. Lakini mradi tu the mind is not transformed, itapokea the signal ile ambayo the power that controls the area ama the territory imeachilia ya kuona mimi niko wa chini, mimi sifai, siwezi nikaenda mbali. Hiyo ikiingia kwa akili, hata tukisema Bwana atakubariki na gari, utakuwa unasema hiyo ni ya huyu jirani yangu, si yangu. Ukisikia Bwana anakuinua haya majira, unaanza kuangalia sasa, huyu ni nani atainuliwa? Na ni wewe. Ni wewe Mungu anaongelea, lakini wewe unasema hiyo pengine ni huyu jirani yangu, si mimi. Why? The power ile ambayo imetuletea aidha imeingia kwa mawazo kwamba imekuonyesha uwezi, imeingia mawazo kwamba woga. Na kwa hivyo mpaka we overcome that. Acha nikuonyeshe jambo imalizie. Hao watu maandiko yanasema kwa miaka 7. Kama hujalala sema amen.
Amen.
Kama saidia jirani yako. Kwa miaka 7. Kwa miaka 7. Sababu ya kufinyiliwa miaka 7, kuna kitu kiliumbika in their minds. Kuna kitu kilipandikwa kwa mioyo yao kinaitwa woga. Na wakati ambao wako na woga, Mungu hawezi akawatumia. Ndio maana wanaambiwa wenye wako na woga wakarudi wote. They were very genuine, 22. Na wale ambao walibaki, Mungu bado akasema ni mpaka watu ambao wakatae kile ambacho that power that controls inajaribu kupanda. Hao ndio watu ambao watanavigate. It's like ni kama the power of gravity. Ili ndege navigate lazima iende na speed fulani. Amen. Na wewe ya kwamba Bwana ametuleta hapa, ametuleta tulete mwangaza na mabadiliko. Na hatutaleta tukiwa wanyonge. Ni vita tutapambana. Ni wewe Mungu amenua hiyo miongoni mwao 300 upiganie wale wengine wapate breakthrough.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia, wote walikuwa na opportunity ya kutumika na Bwana. Lakini wale ambao walitokea 300, nikwambie jambo na nimalize jambo nzuri.
Yes.
Angalia hapa. Acha tuseme sana, let us reason together. Baada ya huyu Gideoni kupigana na hizi vita akashinda, si alifanyika hakimu ama muamuzi, si ni kweli? Hakimu ama muamuzi ama judge ni sawa na president, ni kama rais huo wakati ama prime minister, ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo taifa, si ni kweli? Tuko pamoja?
Yes.
Sasa unafikiri askari wake ama cabinet secretary walifanyika kina nani?
Wale 300.
Si ni hao 300? Tunakubaliana ni hao 300.
Yes.
Kwa hivyo wote walikuwa wamepewa opportunity ya kufanyika something great, ya kuingia kwa ufalme mpya ambao Mungu anaanzisha, ya kuingia kwa uongozi. Lakini angalia, haikujangi in form of letter, wewe pokea. Inakuja in form of battle you win.
Amen.
Inakuja in form of opportunity ambayo ifanani kama opportunity, lakini ukichukua unaingia.
Amen.
Lakini wale ambao hawaoni, wakiona badala wana opportunity. Wakati wengine wanasema hivi tutapigana, wanaona ushindi, opportunity. Wengine wameona hapa ndio tutaishia, wakakimbia. Kumbe vile wanakimbia, anakimbia Restoration yake, anakimbia urejesho, anakimbia nafasi yake ya kuinuliwa. Lakini wale ambao walitokea kutumika na Bwana, hao ndio waliingia. Wale wengine ni sawa, tumewapigania wameshinda, lakini ya kuwapigania wengine, level yako hamwezi kawa pamoja, hamwezi mkawa level moja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nimesikia kutangaza mambo kadhaa kwamba haya majira usikuwe spectator.
Amen.
Hautakuwa spectator kutoka usiku wa leo. Ni wewe, Mungu ameweka uwezo wote kwa mikono yako na kwa moyo wako na kwa mikono yako ya kubadilisha mambo yako kabisa, kubadilisha mambo ya jamii yako kabisa na kubadilisha ya wengine. Na isitoshe akakuleta kwa mlima wake kwa hii madhabahu. Sasa nikuambie mambo mawili nimalizie. Hii madhabahu, this altar. Usione hapa iko kwa ulimwengu wa roho na inaongeanga na sauti kubwa sana.
Amen.
Acha nikuelezee vizuri. Hii madhabahu ni sawa na ile ya Mbamburi.
Amen.
In the realm of the spirit inajulikana. Na kwa hivyo wakati ambao unaomba hapa, huwa naambia watu tunaweza tukawa na WhatsApp nyingi nyingi, lakini mahali inatokanga ni hata unaweza shangaa sana. Ni kapu kamoja tu kako mahali, wewe huu unapokea tu kopi yako, mwingine anapokea yake. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa madhabahu hii ya hapa. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo ukiona tumekuja hapa, tumekuja mbele za Bwana kuomba, mambo makubwa yanatendeka. Wakati anasema ni majira, utabadilisha mambo yako kutoka kwa hii madhabahu. Ni mtu ambaye atatambua na achukue nafasi ya kubidika. Na kwa hivyo nilikuwa nasemaje kwamba wakati Mungu nilikuwa nasema hivi, wakati Mungu amekuleta hapa kwa hii madhabahu ni opportunity kubwa. Kwa sababu miaka na miaka tangu dunia iumbwe, madhabahu hiyo haijakuwa hapa nini miaka mingi. Sema amen.
Amen.
Lakini wakati uliona Baba akasimama hapa na akatangaza jambo, something new began. Jambo jipya lilianza kwa haya maeneo.
Amen.
Na yule ambaye ana ufahamu atakaa bila ufahamu, lakini yule ambaye ana ufahamu mambo yake yatakuwa tofauti kabisa, sababu ni mwangaza ulikuja tangu dunia iumbwe, na wewe ukapata hiyo opportunity ya kuwa mtu wa kuendelea kuifanya ule mwangaza uendelee kuenea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na usiku wa leo Mungu anakuita kupigana. Amekupea hiyo nafasi ndio upiganie wapendo wako, na wewe pia upigane utoke ile maeneo umekuwa moja.
Amen.
Lakini sasa angalia hapa. Sababu tumejua ni powers that controls. Sasa tunaenda kuomba. Na mimi nakuombea kwamba Mungu atakusaidia. Hautakaa as usual. Wajua the spirit of familiarity. Nimezoea, nitaomba tu kama kawaida. Nimezoea hata hiyo pasa anahubiri ni sawa iko. Ukizoea hivyo unakuwa kama hao 22 ama hao wengine ambao they were so wired kiasi kwamba God could not use them. Lakini kuna wengine ambao walikuwa determined kwamba tunakataa kukaa vile tumekuwa, tunakataa kuendelea kufika. Acha nimalizie hapa. Sikia mpendwa, simama kwa miguu yako. Kila mtu simama kwa miguu yako. Mambo ni mawili. Hao watu 300 ambao walitumiwa na Bwana walikuwa wamekusudia kwa mioyo yao kwamba tunakataa kuendelea kukaa slaves. Sikia hapa mpendwa, angalia hapa na umakinike. Mradi tu umekubalia the status quo to continue, utaendelea kukaa ukiwa slave. Mambo ni mawili, upigane upate freedom, ama ukatae kupigana uendelee kukaa mtumwa. Ukipigana na umasikini utaondoka. Ukipambana na the power that brings poverty, ukishinda, ukivunja hiyo madhabahu, utaondoka kwa umasikini. Lakini ukikataa, ukilemea, ukiwa mzembe, ukichukulia ukawaida, basi na hiyo ya pili utaendelea kukaa umekandamizwa na hiyo madhabahu Na hiyo power, lakini uko na uwezo wa kumalizana nayo usiku wa leo.
Amen.
Ukipigana usiku wa leo na hiyo mambo ambayo yanahangaisha jamii yako utayashinda.
Amen.
Lakini ukiwa mzembe, ukichukulia tu just usual, utaendelea kuwa slave. Hawa watu walitambua jambo moja kwamba we are only 300 na Mungu amesema tutapigana, hatuwezi tukaendelea kuwa tena mateka wao wa Filisti. Na kwa hivyo hawakupigana sparingly, hawakupigana wakiwa wanabakisha kitu, walipigana na uwezo wao wote wakiwa wanajua if we don't we'll be slaves. Na mimi nimekuja kuambia kutoka leo, kila utumwa lazima uishe kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Kama kuna utumwa shetani ameleta impomo kwa mfano ama kwa njia ya ufukara, lazima uishe usiku wa leo.
Amen.
Kama imeletwa kama magonjwa, lazima umalizane nayo usiku wa leo.
Amen.
Kama imekuja kwa njia moja ya kung'ang'ana ama misukosuko, lazima uimalize usiku wa leo.
Amen.
Amen.
Si usiku tu just like any, si majira kama like any other. Ni majira ya kupokea urejesho, na huwezi ukapokea nusu, utapokea 100 kwa 100. Kile ya kupigana utapambana nayo kabisa. Kama ni madhabahu utaibomoa bila kubakisha. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu if you don't, then you shall, utakuwa tu slave. Lakini majira ya kukaa kama mtumwa imekwisha. Utumwa wa aina yoyote, kila mtu ndiye anajua yale mambo ambayo yanamleteaga distress, yanakuletea fedheha, aibu, yanakuletea kuona bado hujafikia, lakini yanakuletea kuwa it's like ndio yanakuvuta nyuma. Usiku wa leo ni usiku wako wa kuyateka mateka, ni usiku wako ya kuvunja chochote cha kuvunja, ni usiku wako wa kupigana kabisa mpaka upokee upenyo wako.
Amen.
Kupambana na hizo nguvu ambazo zinazuiaga wakati watu majira imekaribia kupokea urejesho. The king of Persia, the prince of Persia anasimama kuhakikisha hawataenda, lakini mmoja anaitwa Danieli akaomba. Sikia, hatuhitaji kuwa wengi sana, kuwa wengi ni sawa, ni baraka, lakini kama as far as this vita ziko concerned, ni wewe Bwana ameinua leo.
Amen.
Amen.
Huo wakati alinua Danieli peke yake, na maombi ya huyu mmoja ikasababisha malaika alete amwambie, oh, kuna maombi unahitaji kujua inaitwa ya vita, kuna wakuu ambao huzuia, na wewe ndiye Danieli Bwana ameinua leo. Ilichukua Bwana kuinua hao 300 ambao wako na moyo wa kuchoka wa kusema hatuwezi tukaendelea kuwa mateka ya Wafilisti tena, something must happen. Na wakapigana wakiwa wanajua if we don't fight we will continue being slaves. Na walikuwa wamechokeshwa nao kwa miaka 7. Mimi nasema hivi, hata kama jambo imesimama miaka ngapi, usiku wa leo utaiangusha na itaanguka kabisa kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Mpendo, usiombe kana kwamba uko na wakati mwingine. Omba umalizane na ile ya kumalizana kabisa. Tuanze ukurasa mwingine wa kushukuru Bwana kwa sababu ya shuhuda.
Amen.
Kama nasikia anointing ya kupigana. Kama ni kitu ya kupigana tunaimalizana nayo kabisa, hakuna kubakisha.
Amen.
Amen.
Kama ni nguvu zote zilizoinua kichwa kukuattack. Kuna mtu mmoja alisema if they try you by mistake, they die by correction. Itakufa by correction.
Amen.
Hawezi ukaendelea kila wakati unasema na mwana mgogo eti sababu ulirushiwa kitu na mtu. Hiyo tunaenda kuua na tuwe mwenye anahusika kama inawezekana.
Amen. Amen.
Hawezi ukaendelea vita kila, lazima uende upeo mwingine mpendo.
Amen.
Si ni kweli? Si ni kweli? Hawezi ukaendelea ati kila wakati napeleka mtoto hospitali ama oh sijui nani mgonjwa. Na si ugonjwa ni pepo. Si ugonjwa ati ni kurogwa. Biashara inakupea stress sababu kuna mtu alisema maneno. Usiku wa leo ni usiku wako.
Sema amen. Lazima ufanyike kile Bwana alikuumba ufanyike. For that reason Bwana akaleta hii madhabahu hapa ili kuongelelee mahali ambapo sauti yako iwezi ikafika, ili ukija hapa ukimuita Bwana mambo yarudiane. Sema amen.
Amen.
Kutoka kwa hii madhabahu, kila mmoja ako hapa, lazima hii miezi mambo yako yaende upeo mwingine. Lazima sama mambo ambayo yamekatalia miaka na miaka yachukue mkondo mpya.
Amen.
Lazima, hauna choice, hauna choice. Lazima mambo yako yabadilike, lakini choice ambayo uko nayo ni wewe. Uamue kwa moyo wako, useme Bwana, umenileta, sitakuwa mdhaifu, sitakuwa wa kulemewa, nitajitahidi. Na ukijitahidi usiombe kama ujitahidi kabisa, na uombe moyo wako yale ya kupigana umalizane nao. Usikubali siku ingine mpendwa ukuwe slave of anything. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo.